Tutafute nyadhifa za serikali pamoja. Wapwani hoye! Wapwani hoye! Hiyo ndio sisi tunataka, na mpende msipende, hiyo ndio tutafanya. Asanteni na Mungu awabariki. Wacha nimwalike Mheshimiwa Otuoma, chairman wangu wa komiti ya Blue Economy na governor.
Asanteni sana. Munikubalie nijiunge na nyinyi familia ya ODM kutoa heko kwenyu. Nimeona wapwani wote hapa, nimeona Bwana Joho Abdul Swamad, nimeona ndugu yangu Godana hapa, nimeona Mung'aro, kuonesha pwani yote iko hapa. Sisi ujumbe wetu ni moja. Chama cha ODM bado ni chama moja vile baba alituacha. Kiongozi wetu ni Oburu Odinga ambaye amechaguliwa na vile vyombo vya chama ambavyo vinafaa vifanye hiyo kazi, na ni muhimu sisi wote tumuheshimu, kwa sababu Oburu Odinga hawezi kusaliti chama. Oburu Odinga ana busara ya kutosha, hata chama ikipitia changamoto anaweza iweka pamoja. So tusiwe na mtu yoyote kufikiria tu wewe ni hodari sana mpaka unataka kuweka kidole kwa macho ya Oburu Odinga. Utakuwa ni kama unaweka macho kwa chama yenyewe. So mimi nataka tu kuhakikishia kama mtu ambaye natoka kule mkoa wa Magharibi kwamba ODM is still a national party, it will be a national party, and those who aspire, wale wako na aspirations za ODM, ODM bado ni chama ya kutetea wananchi. Na ndio kwa sababu vile baba alikuwa anazungumuza na wanasiasa wengine, Oburu pia kama kiongozi wa chama ana mamlaka ya kuzungumuza kwa niaba ya chama na viongozi wengine wote wa kisiasa, na kuona kwamba Wakenya, ile ajenda ODM ilikuwa nayo ya maisha bora kwa Wakenya, kwamba hiyo ndio tunaenda nayo kwa meza, na hiyo haiwezi kufanyika ukipatiana masharti na wewe mwenyewe hautaki kuheshimu chama. You cannot be bigger than the party. Kwa sababu hata wakati baba alikuwa anasema unaweza sema tu maneno yako, lakini chama ikishazungumuza, tafadhali zingatia kwamba ndio nilikuwa na maoni tofauti, lakini chama sasa imechukua mkondo huu, na hivyo ndio tunaweza kwenda mbele. So sisi pali tuko, na nataka kuambia viongozi wote wa ODM, tafadhali tuliitishe sasa mkutano wa viongozi wale wamechaguliwa, ili pia waweze kutoa kauli kabla ya uchaguzi, kwa sababu wao sasa ndio wanawakilisha wananchi. Hiyo ndio mambo sisi tunataka. Otherwise wa Pwani tunawapa hongera kwa kushikilia chama cha ODM. Mwenyezi Mungu awape rehema, awajalie, and long live the ODM party. Asanteni sana.
Asante sana. Chairman Council of Governors, tafadhali. Alafu Omosh atazungumza 1 minute, alafu ndio tusonge.